HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Mambo vipi? Bana, J4G255 sikia leo kama nilivyokuambia ni kuja kutembelea mashabiki sugu wa timu ya AB3AB Nyuki ambao wanakuwa wanafanya vizuri na wamepoteza mechi yao ya kwanza hapo juzi kati, lakini leo wamekutana na watani wa jadi na kwenda kuongea nao kuweza kujua je, watafua dafu mechi tu ambayo walianza nayo mbili. Je, ambayo inafuatia ya pili itakuwaje? Bana, baki hapo hapo kwa mengi zaidi kupitia mashabiki sugu wa Nyuki hawa kutoka zone ya tano. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Nyama zaidi.
Kabisa.
Tuambie mechi ya kesho, wewe kama wewe utabiri ukoje?
Utabiri tayari ushaonekana kwamba matokeo tayari yashapatikana. SD lazima walale kabisa.
SD lazima Kuna watu ambao wamewekeza akaunti yao yote ya benki kwenye mechi ya kesho, afu wanasema kuwa lazima ushinde, afu wewe unakuja kusema kuwa lazima utawalalisha.
walale.
Una ukweli ndani yake bwana?
Kabisa.
Zile akaunti zafanyeje?
Zile akaunti wenyewe waweke tu. Yaani muda sio mrefu wanaona matokeo yanabadilika.
Majina pale
Abe.
Goli ngapi?
Kama 4 hivi.
Unaitwa Abe siku hizi?
Eh.
Haya bana.
Yaani mimi Abe.
Unasikia mashabiki sugu huko. Bana, tunakwenda pande pili kuweza kumsikiliza ili tusonge mengi zaidi. Baada ya muda sio mrefu tutakuja kupata vitu vikali kutoka kwa mashabiki ambao wanakuwa na hasira kali kwa timu yao. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Bisa OG from USA.
Bista?
OG from USA, mkurugenzi wa mtetezi wa wanyonge.
Da. Aise, haya. Utatetea wanyonge kesho itakuwaje? Mechi ya kwanza umepoteza baada ya kupiga misumari miwili. Wewe kama shabiki ulijisikiaje kupoteza mechi ya kwanza?
Ndio. Mimi nijisikia vibaya mimi kama shabiki wa AB3AB na uhakika mechi hii tuna ushindi wa magoli 2 dhidi ya timu ya SD, kwa sababu siku zote timu ya SD inakuwa na pointi zetu tatu ambayo inatufungia. Binafsi hizi ni pointi zetu tatu ambazo wametufungia. Yeah.
Kwa hiyo mnakwenda kuchukua
Pointi zetu tatu kabisa.
Lakini kuna watu ambao wametoa akaunti benki Marekani, ameweka poni akasema kuwa mkitufunga hela zangu zote mnachukua. Mko tayari kuchukua hizo hela?
Hela sisi tunachukua kwa sababu unakuja kujikuta kwamba shabiki wa SD anabeti kama milioni 15 kwa sababu ya kumfunga AB3AB. Ni mkosefu wa akili kwa sababu AB3 ana pointi tatu ambazo anazichukua dhidi ya SD. Labda ingekuwa timu nyingine basi tungekuwa na angalau, lakini dhidi ya SD tunachukua pointi tatu.
Bwana, tuambie toka mchukue kombe ya watoto wadogo cup mpaka sasa hivi mshakutana na SD mara ngapi?
Tumekutana na SD mara moja ambayo tulipiga zone ya 14, tulipiga kwenye mikwaju ya penalty. Yeah, kwa kumbukumbu zangu.
Mkutana mara moja mmempiga kwenye mikwaju ya penalty.
Ndio.
Yaani mechi ya kwanza mmekwenda draw, baadaye mkaenda kwenye hatua matuta mkamtoa.
Ndio.
Ndipo tuambie kwanza, hautarajii hii mechi kuwa draw nayo?
Mimi siwezi kutarajia mechi kuwa draw kwa sababu nakubali kikosi changu, nakubali kamati ya maandalizi, kuna uhakika na 100% za kumfunga SD.
Kamati ya maandalizi ilikuwa wapi kipindi ambacho mcheza na Mana Kali akawapiga misumari miwili?
Okay, kamati ya maandalizi ilikuwa haijakuwa vizuri, kulikuwa na kidogo na vurugo vurugo, lakini kwa sasa hivi wameamua kukaa kitu kimoja dhidi ya SD ili kuenda kuchukua zile pointi tatu ambazo tunazichukua kila siku, tuzichukue tu moja kwa moja.
Au baada ya misumari miwili ikabidi ile misumari kwenda kukaza kamati na kuwa pamoja kwa kuchukua pointi tatu ambayo inafuatia.
Yeah, naona ilikuwa ni hivyo, yani zidi ya Mana Kali kutupiga sisi, basi kamati ilirudi kwenye mfumo kwanza kusema kwamba kama ni SD basi tumchukue kwanza SD, tumchape kwanza, tumshenyente, alafu kama tutapigwa timu zingine hapo mbele basi itakuwa ni vizuri zaidi, lakini kwa SD tumshenyente kwanza.
Kwa hiyo SD tarajie bao ngapi?
SD tunamchapa goli 2-0.
Ikaja ikatokea kuwa bao 2-0, ikaja ikatokea AB3AB wakapigwa bao 2 kama waliopigwa na Mana Kali. Wewe kama shabiki unaendelea kuongea?
Basi nitakuwa sio shabiki tena na nitaacha kushabikia timu ya AB3. Kwa sababu gani? Endapo mpinzani wako wa karibu anakuja kuchukua pointi zako tatu ambazo wewe kila siku unazichukua kwake, basi kutakuwa na uzembe ambao mmeufanya.
Wewe kama shabiki?
Nitaacha kushabikia AB3. Hii ni ahadi ambayo nimetoa mimi. Kwa sababu nina uhakika 100% tunachukua zetu pointi tatu zile zile tena.
Dakika za ngapi hizo goli zinaingia? Dakika ya kwanza au dakika la salama?
Yaani la salama sisi tunachukua. Yaani hatufiki nao mbali sana, hapana.
Kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza tuna goli moja, kipindi cha pili tuna goli moja. Zinakuwa ni goli 2.
Haya bwana. Kwako wewe tuambie, ni mchezaji gani ambaye unaona akikosa kwenye mechi ya kesho pointi tatu muhimu mnakuwa mnaipoteza?
Kwa upande wangu mimi ni kwenye golikipa kwanza. Kimkosa golikipa Jeza Sumaili.
Nani huyu?
AKA anaitwaga unajua jina zake zingine.
Haya bwana, tunajua jina zake zingine. Ukimkosa Deza pointi tatu muhimu mnakuwa mnapoteza.
Kabisa hapo tutakuwa kuna kipengele kabisa hapo.
Nani mwingine ambao unaona kabisa pale tofauti na Deza akikosekana kwenye timu ya Nyuki hawa kesho wanapoteza pointi tatu muhimu?
Benton.
Benton.
The back.
The beki.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini golikipa na beki na hao wawili hao nyota wataweza kufunga bao ambazo walisema ndugu yako mbili?
Wenyewe wawili. Kwa mbele kuna wengine. Yaani hapa nimezungumzia wale wa nyuma kwanza, kwa maana wa nyuma ndio muhimu.
Ambao unatarajia nasema eti hao wataleta ushindi wa bao tatu muhimu kwenye timu ni wakina nani hao?
Hapo mimi nisema kuna dogo anaitwa Lusambia. Yule dogo mweu kabisa yule. Yule dogo pimbi kabisa yule anaweza. Na sisi tumesajili bro.
Mmesajili.
Kabisa.
Lakini wanasema kuwa ndugu zetu hao wanarudia nyumbani hawatakuwa na nafasi ya kucheza kwenye ligi hii.
Yeah, ila si tutegemea sana Warundi.
Bali wanakuwa wengi zaidi kwenye timu yenu.
Bali tunategemea wanakuwa wengi ila sio Warundi. Kabisa.
Haya bana. Na baada ya dakika 90 zikikatika, kaja katokea mmebandikwa misumari miwili ambayo mmetabiri kwa siku ya leo, moja mmeangukia, inakuwaje hapo?
Basi mimi nitakuwa ni muongo kwa kuwa ninavyoamini AB3 kwenye kwenda kumpiga SD. Mimi nina 100% zote kabisa.
Mechi ya mwisho kushuhudia, mechi mbili za mwisho kushuhudia kati ya AB3 B na SD ilikuwa ni lini?
Mimi naweza kusema ni mechi moja kwenye huu muhula wote ambao umepita hapa.
Nyuma na hii hapo mmecheza ligi iliyopita, nyingine ambayo ushawahi kushuhudia?
Nyingine ambayo nishawahi kushuhudia? Nyingi. Nyingi kabisa za kutosha.
Na hizo nyingi ambazo ushashuhudia wewe, ya AB3 ameshatoka na ushindi mechi ngapi na wakadraw ngapi na wakapoteza ngapi?
Kama zote tunatoka na ushindi.
Kama zote.
Tukapoteza moja ambayo mimi naifahamu mimi kabisa, moja.
Moja wakapoteza. Haya bana. Bana, unasikia mbwembwe za mashabiki sugu wa timu ya Nyuki wanakuambia kuwa mechi ni nyingi wameshacheza na moja tu ndio wameshashuhudia AB3 amepoteza, lakini nyingi wanakuwa wanatoka na ushindi. Bana, baki hapo tuweze kujua dakika 90 kipenga cha mwisho cha mwamuzi wa kati itakapoamua kesho majira ya jioni saa 10 Tanzania, huku tutakuwa na lisakata soka la kibabe zaidi dhidi ya SD pamoja na Nyuki ambao wanaongea nao mashabiki sugu kwa siku ya leo. Bado sijakuacha kinyonge zaidi, mwomba tuambie wewe kama wewe ni mtu gani ambaye akikosekana kwenye timu yako ya Nyuki mnakuwa mnapoteza ushindi?
Ndio. Deza Sumaili Sevu ni golikipa ambao mimi namkubali sana, tena ni golikipa mkubwa sana. Sasa huyu golikipa akija akakosa kwenye mechi ya AB3, basi matumaini yatatoka kabisa, kwa sababu ni golikipa ambaye tunamtegemea zaidi sana.
Hapo hapo kwa Deza halikuwepo kwenye ligi ambayo iliyopita, lakini mkawa mmetoka kwenye makundi.
Ndio. Ndio.
Ilitokana na nini?
Kidogo usikie vizuri.
Ligi iliyopita alikuwepo Deza ambapo mnategemea golikipa bora, lakini mkapoteza mechi na kutoka kwenye makundi kwenye mwanzoni tu mwa ligi ambayo iliyopita hapo.
Ndio. Ndio. Ni kwamba kulikuwa na mtafaruko mkubwa sana baina ya kamati na wachezaji. Sasa ilikuja kuonekana kwamba wachezaji wengi sana wametolewa kwenye timu kulingana na vurugu ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo kwenye ligi ile tulikuwa tupo vizuri kulingana na kamati nini ilikuwa haijakaa vizuri. Lakini sasa hivi naona kama vile kamati ambayo imeingia sasa hivi imekuja na mfumo mpya na wanasema kwamba ushindi ni lazima. Zile hizo pointi tatu tuko nazo kama kawaida. Kama kawaida kabisa.
Baada ya kumwacha jirani yako na kuchukua pointi tatu muhimu, ni timu gani ambayo unaomba ukitoka tu hapa kwenye makundi mbeleni ukutane nayo?
Naomba tena nikutane na Maana Kale.
Maana kali.
Ndio. Hiyo hiyo tena naomba nikutane nayo.
Baada ya kupiga misumari miwili hujaridhika tena, naomba tena ukutane naye.
Ndio, mimi sijaridhika kwa sababu ukiangalia rekodi za mimi na Maana Kale, mimi nampiga Maana Kale sana. Sasa amekuja kuniotea hapa na mimi nimejisikia vibaya. Kwa sababu ni yani shauku yangu kubwa sana ni kupita kwenye kundi. Sasa nimeanza kupoteza mechi ya kwanza. Hapo tena baada hapo tena naanza kukutana na mpinzani wangu mkubwa sana. Sasa yani hapa hivi nakuwa tena naomba tena hapa kwenye mechi ya Young Boys kidogo hapo ndo kutakuwa na ugumu, lakini Young Boys kidogo kutakuwa na ugumu kwa sababu ananipigega sana, ananifungega sana kabisa. Lakini SD pointi tatu nitachukua, na nikipita hapa basi naomba shirikisho inipatie Maana Kale tena nimtandike.
Haya bana. Neno moja kwa SD. Neno moja tu kutoka moyoni kwa SD, wa majirani zako wanakusikia wapo.
Marehemu zetu, na kwa yule ambaye atakuwa yuko tayari aje tubeti mimi na shilingi 50,000 50. Ni madem zetu ya.
Haya bana. Asante mademu.
Ya.
Tutashuhudia kwenye uwanja.
Haya.
Bwana, neno moja kwa timu ya SD.
Wajipange sana.
Wajipange sana.
Kabisa.
Mko vizuri.
Tuko vizuri.
Bana, hawa ni mashabiki sugu wa timu ya AB3 Nyuki Abe ambao wanakuwa wanafanya vizuri hapo msimu wa nyuma hapo waliibuka na kombe mbili, japokuwa mnasema kuwa ni kombe la mbao, lakini wanawaambia hivi ni ya mbao, lakini tulikuwa nawania sisi wote. Baada ya kuwashinda nguvu na ujanja nikachukua, na wewe tafuta yako basi uturingishie bana. Asante kwa muda wako. Mimi ni J4G255 kutoka HIGUAIN MEDIA. Dakika 90 za moto tunasubiria kesho kuweza kujua nani mshindi kati ya watani wa jadi SD Sport dhidi ya Nyuki hao ambao nao kwa siku ya leo. Tukutane kwa muda mwingine. Asante kwa muda wako. Chao.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.